Karibu Juice African Story.
Ejo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Juice African Story. So leo nitakuja na kitu kimoja ambacho ni cha tofauti sana. Nitakuja na ngoma ya Mbosso ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye industry, na ni ngoma ambayo ni ngoma kali sana. So katika ngoma ya Mbosso kuna behind the scene ambayo imeachiwa ya mtu mzima Diamond Platnumz kwamba amehusika kwa asilimia kubwa sana kwenye ngoma ya Mbosso ya Power. So kuna mistari michache sana pale katikati ambayo ilikuwa imewekwa na msanii Mbosso ambayo Diamond Platnumz huenda hakuielewa, so akatoa melody yake na akatoa baadhi ya melody ili ngoma ikae kwenye mstari. So kuna kipande kimoja kile kinasema, na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi niumbeyumbe njia. So katika kile kipande kuna mistari ambayo ilikuwepo kabla ya hiyo mistari kuwepo. So aliyefanya iwepo hiyo mistari ni mtu mzima Diamond Platnumz ndo ambaye aliweka hiyo mistari. So sio kwamba Mbosso kutoka WCB ndio imekuwa hawezi kushirikiana na nani na mtu mzima Diamond Platnumz, hapana. Katika behind the scene mule studio alikuwepo Esto Keys, Mbosso mwenyewe, Diamond Platnumz na kuna mwingine ambaye alikuwepo ambao walikuwa wanashirikiana katika kuandaa mpango mzima wa nyimbo ya Power. Katika kitu ambacho nimekiona kwamba Diamond Platnumz ana kipaji kikubwa sana ambacho kinawabeba wasanii wengine. So katika mistari ambayo yani ile melody ambayo alifanya Diamond Platnumz kumpa Mbosso ili aiandikie verse ya kama Power, yani ya ile Power, kana kama penzi ni chupa la bia. So ilikuwa sio rahisi, lakini Diamond Platnumz alionyesha ukuu wake pale kwa kutoa kile melody kwamba aliimba ile melody, sio kwamba aliimba alitoa verse hizo nazosemeza kama Power, hapana. Aliimba melody alitengeneza, yani so, nitakuwekea hapo ili uweze kuicheki hapo wewe mwenyewe utaona. Hebu icheki kwanza hapo ndio tuendelee.
Na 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 nina uma nini na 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 ni na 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 ni wabi na.
So katika hicho kipande ambacho Diamond Platnumz amefanya, ameonyesha ukubwa wake ni jinsi gani ambavyo kwenye mziki wa Bongo Flava anajua, basi ni pamoja na hilo hapo. So hilo nampongeza mtu mzima Diamond Platnumz kwa kufanya hivyo. So tuendelee kuchekiana na usisahau kusubscribe, like na comment ili uwe wa kwanza kupata vitu vingi sana ambavyo nitakuwa nakuwekea kwenye Juice African Story. Like now, bye bye.